Safi. Hapo vipi? Lakini ili tutende haki, na kwa sababu kina Nombo wako wengi, hayuko mmoja, na wanaweza kuwa sio wapo Namtumbo tu, wapo na maeneo mengine. Ili tutende haki, tutaunda kamati ya uchunguzi ambayo itafanya uchunguzi wa mateso na unyanyasaji wote uliofanywa kwenye wilaya yangu ya Namtumbo na hususa kwenye eneo hili la Lusewa, ili tubaini mmoja baada ya mmoja vitendo vyake, awe ni kiongozi wa serikali ya mtaa, awe ni kiongozi wa kata, awe ni kiongozi wa tarafa, awe ni kiongozi wa wilaya, awe ni mtumishi wa wilaya, wote watachunguzwa ili tutende haki, tupate taarifa ambazo ni za kitaalamu na tuone walioshiriki kwenda kumchoma walikuwa ni kina nani, majina yao, na ilikuwa ni sehemu gani na kwa sababu zipi. Sasa huo uchunguzi utatuambia ushiriki wa huyu ambaye tunamsimamisha leo kazi ulikuwa namna gani. Nimekuja tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka jana. Nilipokuja hapa, kilio chenu kilikuwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba chonde chonde. Tunaelewa kwamba ushoroba huu tuliupitisha sisi wenyewe kwa maamuzi yetu, tuligawa kama vijiji, lakini tumekuwa tukilima. Kwa tunakuomba operation iliyokuwa imepangwa na mkuu wa wilaya kufanywa uiairishe, ituruhusu tuvune kwanza. Uongo kweli? Nilisema nini? Niliairisha nikasema tuache wananchi waliolima huu mpunga ambao ulikuwa kimo cha magoti yangu mwezi ule wa 12 tarehe 20, kwa sababu sisi tuna shida ya chakula, tutaonekana watu wa ajabu leo tukianza kuharibu ule mpunga. Kwa tuache wananchi wavune ule mpunga, baada ya kuvuna ndio waondoke. Mnanisikia ndugu zangu? Na wataka kuwashukuru sana. Nimekuja tena mara ya pili mwezi wa 5, tukafanya mkutano nadhani maeneo haya hatukwenda kule ndani, tukakubaliana kwamba ikifika tarehe 31 mwezi wa 7 muwe mmefanya nini? Mmeondoka. Na kwa kweli nataka kuwapongeza sana wale wakulima kwa sababu walitii maagizo ya mkuu wa mkoa. Hata ukienda kule unaona dalili zile zinaonekana kama wametii, wameondoka.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.